Mungu, Mungu, Mungu usiruhusu. Ya. Vipimo ambavyo unapitishwa ndani kwa sababu ya ukuu ambao Mungu anakuandaa kesho. Lakini lazima iweze kuwa inatengezwa kwa kupitishwa kwenye moto, na baada ndio inakuwa dhahabu kesho. Lakini wanaishi kwa kunungunika leo kwa sababu ya vitu ambavyo wanapitia leo. Wameishi kwa kulia, wamepanguza na hata na machozi, wanapanguza makamasi. Wameishi kwa kuishi kwa kulaani badala ya kuweza kuishi kwa kushukuru. Wale vijana walitupwa ndani ya moto. Mfalme akashangaa, walikuwa watatu kwa wanne. Wewe imagine simba imuli Danieli. Danieli sio tu kwa sababu ya siku moja. Alikuwa anaomba kila wakati, anamtafuta Mungu kila wakati. Ya, anamtafuta Mungu kila wakati. Hakuwa anamtafuta siku moja, alikuwa na kasumba ya kumtafuta Mungu kila wakati. Wewe unamtafuta Mungu muda upi? Unamtafuta Mungu muda upi? Watu wakitoka, alikuwa ni mtu wa kumtafuta Mungu ama alikuwa anamtafuta Mungu nusu nusu? Wakati tena mara tatu. Wewe wakikutafuta saa fulani utakupata unamtafuta Mungu, ama wewe ni mtu ambaye tu nasema bana nataka kuwa kiongozi. In the Gospel of Luke, there is a lady that is a prophetess, Anna, is introduced as a prophetess, devout woman, known for her deep faith and service to God at the temple in Jerusalem. She is specifically mentioned in Luke 2:36 to 38, dear listener, where she recognizes and prophesies about the infant Jesus as the Messiah. This lady alikuwa anakaa kwa temple. Wanajua tu huyu tukitaka kumpata tutampata tuko kwenye hekalu la Mungu pale ndani. Pale alikuwa presentation of Jesus in the temple. When Simon heard that spoken about the child, Anna also arrived and began to praise God and speak about Jesus to those waiting for the redemption of Israel. Huyu mama anaweza kuwa 36 hadi 38 kinamzungumzia huyu mwanamke ambaye ni Anna. Na kuweza kuomba na akatabiri about the infant Jesus as the Messiah. Leo kuweza kulete vizuri. Ni akina nani? Maadui watano. Kitu cha kwanza ni udhaifu wako unaokusumbua. Una udhaifu unaokusumbua. Kitu cha pili ni kiburi. Kitu cha tatu ni umaarufu. Kitu cha nne ni watu wanaohisi unataka kuchukua nafasi zao. Huyu mtoto wa fulani anakuja kuchukua nafasi zetu, lazima tumwangushe mapema. Huyu atakuja kuchukua nafasi. Kuzungumzia marafiki ambao sio sahihi. Unajua sometimes mimi hukaa hivi natazama vitu vinavyotendeka. Kuna wakati fulani nilikuwa nafanya kazi mahala fulani kwenye shirika, na huyu akawa maandiko alikuwa ni wasema nani anasema contract, amekuja kama contract, baadaye alikuja akaandikwa kazi, na baadaye alikuwekwea haraka sana, akajipata kwenye idhaa ya Kiingereza. Ya? Alikuwekwea sana. Sasa kila Bibi yangu yeye anakuja na interrupt kwenye nini alikuwa kwenye nini. Sasa naeleza bana, yule ambaye ni supervisor, mbona fulani anafanya hivi, ati nimemkataza, lakini alikuwa ni rafiki yake. Alikuwa rafiki yake. Ya, wana ukuruba fulani. Ya. Ndio waliokuwa wameandikwa permanent tulifukuzwa kazi. Yeye akabaki na baadaye akakwekwea akapata ajira, akakwekwea akakuwa kwenye idhaa ya Kiingereza ya maisha mwende. Sasa yani vitu vinabadilika hivyo. Lakini wakati ambapo utaishi na wao katika utakuwa haraka, kwa sababu kusimika mahali haizi ya kuondoa na nafasi nyingine za baraka pale mbele. Wengine tulilia machozi tukaondoka tukaenda tukamshukuru Mungu. Ndio hao sisi tunazidi kukwea. Yaani mimi nimeangalia nikasema bana, umeingia Bungoma pale ambapo mimi nilikuwa na napajua ni pabaya, pale ni pagumu. Bwana, utaingia ukiwa hivyo vile huko, lakini sasa utaondoka hapo bana, maisha yamekukaukia vibaya sana. Mimi nakueleza tu kwa sababu najua kuingia pale ni harusi, kutoka kuna maeneo ambayo huwezi kubali kufanya kazi, sababu kuna watu watachezea akili yako sana na huwezi jua hadi uingie ndani jikoni, utoke makamasi pale vile moshi napiga piga. Najua maeneo matatu ambayo mwanaume huwa analia kufahamishwa ndani wakati ambapo anakoka moto ule wa kuni. Sema bana, hii kuni mbichi bwana, na analia. Ya, anaingia kwa flash maji, ana flash maji, anasema hey, ni maji na flash, kumbe mtu analia. Hapo ndio wakati mzuri mwanaume unatoka machozi yako vizuri ukitembea bwana. Unalia hapo machozi yako ukienda. Kuna kazi kutuliza akili yako kwa sababu ulikuwa umezoea kukaa ndani ya ofisi. Lakini wakati utafika pale ndio utajua ni kubaya. Njugu zitakuwa zinatolewa Busia, zinapakuliwa na kupikwa Bungoma, zikiwekwa mnafikiria kampuni mzima hamjalipwa, kumbe watu walilipwa kitambo. Watu washamalizana na mambo, wanakusoma tu. Umezoea kulipwa na ATM, sasa waanza kulipwa na njugu ya bahasha. I always speak because the things that we go through so that we can know how to handle other people. We go in this life. Kuna udhaifu, kuna watu, kuna kwenye nafasi. Jizungushie marafiki ambao sio sahihi, utajua. Jizungushie tu marafiki ambao sio sahihi, utajua ujui. Katika zungumza kwa kifupi sana, huyu hakuna kitu kibaya alafu ujipate umefutwa kazi, umefukuzwa kazi. Na anasema kupropose jina yako ufukuzwe, ulikuwa umemshamtahadharisha miaka kama 5, 6, 7 ya kwamba usifikiri hiyo gate nitaondoka peke yangu. Wewe hivi newsroom unipeleke kwa shift za usiku za popo, shift za giza, lakini wakati nitatoka kwa hiyo gate sitatoka peke yangu, nitatoka tukiwa kaba kaba, tukiwa kwa safina nje. Na ya wakati ambapo ambaje jina wale ambao ni maintern, ni wanaitwa nini, ma contractor na wacha, alafu anapata pia kwa hiyo hiyo pia yeye ako kwa shift, unamwambia bwana tunakuhitaji kidogo.
Tunarudia wenyewe kukwiranira bene ya wakusunduka, tunarudia wenyewe ya. Wakati ambao unasikia mwanaume anasema tunarudia wenyewe, anarudi kwa mke wake ya. Sasa ona, tumeongeza mshahara, tunarudia wenyewe ya kwa kusunduka. Sasa we mimi nilikuwa nimejiandaa kitambo miaka 5-6, kwa sababu nilikuwa najua kwa list. Kumbe kuna masonko wa masonko ambao pia wanasubiria kukuweka kwa list. Sasa wanatunzwa vizuri, wanatunzwa vizuri, wakitunzwa vizuri, ma contract wanatunzwa vizuri. Wanakuja wamefaulu wengine. Wengine wameandikwa permanent. Toka pale wameingia kwenye idhaa ya Kiingereza. Things life ilikuwa inaenda vizuri. Sometimes wakati ambapo unaona unakwea haraka haraka, kaa chini ukajiuliza hii ni ya season ama ni nini? Kwa sababu when these things happen, we go back to our notes and see. Yeah? Even now I made to my generation. The lives. How did they put their lives? And my programs, and as a producer, I always reflect back and even drop some two lines about experience about life. We go of importance to other people. And that's si moja kabisa. Unazidi kuchukia. Musa ndani yako. Mimi ninaona siku moja nikitoka, ninaona nikitoka. Kwa sababu yako ndani yako kikubwa, atakugonganisha na watu, atafanya uchukiwe. Sasa unapochukiwa ama unapofanyiwa vitu, unabaki unakaa pale unaanza kuzubaa. Bwana, endea. Endea. That's why nasema mimi wanasipenda kusema kwamba usiponipata kwa chemsha bongo, utanipata kwenye bao. Vitu vikubwa havitaki ukakaa chini kwa bao. Mimi nitakuwa tu profesa. Rafiki, profesa anapatikana kwa bao. Umekaa tu kwa bao unasema nitakuwa lazima uende. Hadi uko kwenye bao lazima ukuwe unafanya kitu. Kwenye ile destiny yako ya kuwa profesa. Pale. Ya, umekaa mimi najua mimi ndio daktari, mimi ndio doctor bwana hakuji kama umezubaa. Lazima ukue. Ya? Umekaa. My friend, kuna watu ambao kufungua mdomo wetu kwa sababu ya profession yetu ya communication, as a communication specialist. We've paid the price. Ha? Siku alikuwa anasema bana, unajua kuingia KBC ilikuwa ngumu sana. Unapiga pale unaomba tu. Sasa unajipata sasa unapitia kwenye kambi ya JSU kule nyuma. Unapita kwenye kambi. Wewe wako ni sawa. Yeah? Unakuwa na matumaini utatoka salama. And we came out. We have paid the price. We have paid the price. And a CPA, a certified CPA, it will never come in on either a silver plate. Haiwezi. Na utakutana na magiant. Unakwambia unakutana na magiant, you do your production vizuri, unafuata kipindi zako zimefutwa. Alafu mtu anakuambia iko wapi? Nataka kucheza, iko wapi? Na amekufutia hiyo kipindi. You lazima tu pambane na magiant. Yeah. So as a leader, you Kiongozi. Yeah? Mungu amekuweka kiongozi kwenye familia, unaweza kuwa ni kiongozi kwenye familia, kuna magiants. Yeah? Don't you can't the family, you have to have the right attitude. Yeah? When you are carrying the vision of a family, yeah? We have to, as a leader, you have to have the vision of a family. You set up, yeah? You can be a leader of your family, yeah? As a father, you are a leader of your family. In a society setup, maybe kwa generation yenu, you are a leader. You have this kind of thing. You have to be issue of a solid communicator and sparing. As a leader, an identity, vision, yeah, you are solid as a communicator and sparing others. Wana kama kiongozi ambao wanaweza wanasema we are learning something out of this guy. Ama wanakuwa wanatoa na shamba bana, sasa anashinda sasa, huyu ndio ati ndio leader wetu aje. Let them see something. Yeah, show them. Yeah, so it's not an easy thing. In your society, you are a leader. Do you show them those? Yeah, do you give out attitude, vision? Are you giving out a vision and people they will see and say that this guy gave out this particular vision? Yeah, he came up with this kind of thing, and we see that it is something that we can buy it for generation. Yeah, are you unajua selfish na usiri na kadhalika. Be a person that open up when you are leading other people. Kanisa, yeah, kwenye vikoba inaitwa merry-go-round Kenya, Tanzania ni vikoba. Yeah, unaonesha some solid leadership qualities of being a communicator. Or you say, but it's just me and my family and we are done. Or me with my people and we are done. Yeah, we don't want to. A leader emerges. Yeah. Kiongozi anajitokeza. Yeah. I inspire others because a leader hataki kwenda kwenye anawapeleka watu. Yusuf na amepata uongozi, aliita watu wakaingia Goshen. Aliwatafutia mahali ambapo ni pazuri pale Goshen, mahali ambapo kuna uwezo mkubwa wa kufanya ukulima na kadhalika na kadhalika, then akaweka pale. Nafikiri utaokoka, utahukumu umeokoka wakati ambapo umekaa pale kwenye na wana wa Israeli wanaangamia. Mungu atatafuta mtu mwingine akuweza kuwaokoa. Yeah? Ilibidi awaeleze kwamba arudi kaende mkaende kuomba. Ombeni siku tatu na kufunga, hata mimi naenda kufunga na kuomba. Alafu baadaye tuone vile Mungu atatutendea. Na Mungu anatenda. This morning kwenye bao la asubuhi, kabla sijatamatisha, ni kwamba maadui watano wa kiongozi nishakueleza kwamba wako wazi. Maadui hao watano unawajua sana. Wa kwanza kusumbua, kiburi, umaarufu, kuchukua nafasi zao. Watakupiga vita kwa sababu wanajua unataka kuchukua nafasi zao na kujizungushia marafiki ambao sio sahihi. Kwa haya yote mimi najua kwamba kuna sehemu ambayo inakugusa. Wewe msikilizaji, kaa chini, tafakari, kwa sababu hiyo ni vita ambavyo viongozi wanakumbana navyo. Na viongozi ni viongozi kwenye setup tofauti. Kwenye familia unaweza kuwa ni kiongozi, kwenye maeneo yako ya kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye profession yako unaweza kuwa ni kiongozi. Utakumbana na hivi vita. Hiyo ndio bao la asubuhi.